Tuelekee kaunti nambari 6 sasa ambapo sensa ya wanyamapori imeanza wiki hii katika mbuga ya Tsavo, ambapo mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa wanyamapori Patrick Omondi amesema kuwa zoezi hilo litasaidia usimamizi bora wa wanyamapori. Mbunge wa Mwatate Peter Shake na mwenzake wa Voi Abdi Chome wameitaka serikali kufanya sensa ili kila baada ya miaka miwili. Viongozi hao wamesisitiza kuwa wanataka idadi ya wanyamapori nje ya mbuga kubainika ili kusaidia kudhibiti migogoro kati ya binadamu na wanyama hao.
Our population grown from 14,964, or it's gone down. So that will be told through a total aerial count. We are deploying about 10 aircrafts. We have 10 pilots here, very experienced, and we are going to use internationally recognized methods.
It will be very of much interest to know exactly how many of these animals are outside the parks. And basically after that, we will welcome a discussion on allocating resources proportionately. When you do water pans for animals in the park, we would similarly want to see them done outside the parks because they share that water with our livestock.
Whatever the people wanasema kwamba huyu mnyama ni muhimu just to the government, lakini kwa wananchi amekuwa kero. So nataka kusema tu kwa hii timu ambayo tuko hapa, wakati tunafanya yote tujue kwamba mwananchi hapa chini pia analalamika juu ya huyu mnyama.